Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwenye somo linaloitwa Tafsiri al-Ahlam, tafsiri za ndoto. Tulianza kuelezea sura moja moja kuanzia Suratul Fatiha tukaja Suratul Baqara, kwamba mtu akiota ndoto anasoma sura kadhaa sura kadhaa, na sura ya mwisho nafikiri tuligusia Suratul Al-Ahzabu, tukagusia Suratul Sabaa. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuletea tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Fatir. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Fatir, nini maana yake? Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Insha Allah tega sikio lako ili upate faida kwa hii nitakayoitoa. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Fatir, tafsiri yake ni nini? Jibu lipo hapa, tusikilize kitabu kinasemaje. Tayib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Fatir, anasema mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Fatir, manake fataha Allahu alayhi babu naim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango ya neema. Mtu yoyote atakayeota ndoto kuwa anasoma Suratul Fatir, maana yake fataha Allahu alayhi babu naim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango ya neema mtu huyo. Ikiwa umewahi kuota ndoto hii, basi tafsiri yake ni hiyo. Ikiwa ndugu yako, rafiki yako amewahi kuota ndoto hii, basi tafsiri yake ni hiyo. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Fatir, basi anasema fataha Allahu alayhi abwabu naim au fataha Allahu alayhi babu naim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia wewe uliota ndoto hii, atakufungulia milango ya neema. Utapata neema nyingi sana na matunda mengi sana na riziki zitakuwa nyingi sana kwa uwezo nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Fatir. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri, ndoto zetu ziwe za kweli na zisiwe ndoto za mashetani, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.